Tarehe 5 mwezi wa pili tuliweka session fupi ya mimi na wewe, nikikuuliza maswali mbalimbali kuwafanya watu wakufahamu vizuri zaidi, au sio?
Yeah.
Lakini tumeshangaza sana na mwitikio ulivyokuwa mkubwa, kwa sababu tumepata comments zaidi ya 324 na zote zikiwa positive.
Reaction. Wow.
Alafu kuna dislike 8 peke yake. Maana yake ni kwamba watu wanapenda tunachokifanya, wanatukubali, na hizo ni blessings, au unaonaje?
Yeah. Yeah, ni blessings na ni kitu ambacho kimenishangaza kwa kweli kama unavyosema, na pia kimenifurahisha kwamba kuna watu kumbe wanatupenda na wanatufuatilia, wanapenda maisha yetu na wanapenda vile tunavyoishi na wanatamani kujua. Show yetu ilikuwepo toka zamani. So sasa hivi tumerudi na tutakuwa tunawaletea mara kwa mara hii show ili kuweza kutufahamu kiundani zaidi kuhusu sisi, kuhusu mimi, kuhusu Sky.
Kuna lile swala ambalo nilikuuliza kwamba ungependa kwenda nchi gani, na ukawa umesema Singapore.
Singapore, yeah.
So kuna mtu mmoja yuko Canada na mwingine yuko Czechoslovakia, akasema I wish ungesema huku basi ningefanya utaratibu wanao na wewe muweze kuja. Kwa hiyo kuna hizo offer nyingi sana ambazo zimetolewa, zinaweza zikawa sio serious, lakini ni love ambayo wameonyesha,
Ile love, alafu tu ile mtu kukufikiria tu, yani ile kuchukua muda wake na kufikiria kwamba anatamani labda kama ungesema sehemu fulani na angefanya, yani hiyo pia inanipa furaha sana.
au sio?
Yeah.
Kuna concern pia ya watu wangependa kutuona live. Tutafanya hivyo baadaye, tutajitahidi siku za usoni kufanya hivyo, lakini kwa sasa tungependa twende hivi ambavyo tunakwenda, au sio?
Yeah.
Tunafahamu hiyo ni concern yenu.
Yeah.
Well, leo kuna maswali mengi ambayo yameulizwa katika ile session iliyopita. Tumeona leo ni vizuri tukajibu kabla ya kuendelea mbele, kwa sababu ni maswali ya msingi ambayo baadhi yenu mmeyauliza, au sio? Kwa hiyo hilo tutaanza nalo. Kuna huyu anaitwa True Spirit anasema, so Baby Sky ni proper common humble village girl. Mtoto wa kijijini huyu. Yes, Singida, Kiomboi, Iramba, maisha yenu yalikuwa humble kabisa.
Yeah, very humble. Na nililiona swali lilinifurahisha kweli. Nikasema yes, kwa sababu ni maisha ambayo yametulea, yametukuza na tulikuwa tukiivo yani maisha ya kijijini vile, yani sio kijijini sana, ni mjini, lakini ni vile yani tumeishi humble life ambayo ni maisha ya kawaida sana ya Mtanzania wa kijijini, yeah.
Umesema sio kijijini tena, unasema kijijini. Wewe sema tu kama nyumbani ni kwa ni bushi. Eh?
Sio bushi.
Eh?
Sio bushi, yani bushi unaposema bushi unazungumzia yani ni sehemu ambayo yani ni hauwezi ukapata yale mahitaji ya muhimu kirahisi.
Eh.
Lakini sisi ni sehemu ambayo tulikuwa tunapata mahitaji ya muhimu kirahisi, kila kitu, yeah.
Okay. Au tuseme ni yale maisha ya wilayani. Unajua wilaya zilivyo, eh?
Yeah.
Kwa mfano hata mimi nimekulia wilayani. Wilaya yangu mimi inaitwa Kwimba Mwanza, huko nimekulia huko. Kwa hiyo unafahamu maisha ya wilayani yalivyo, sio mjini kawaida.
Yeah, sio kijijini kawaida.
Labda sasa hivi kuna maendeleo mengi, lakini enzi hizo miaka ya 90 kurudi nyuma, 80, 85, 90 tuseme hapo, maisha ya wilaya nyingi yalikuwa ni haya, yani humble kabisa.
Sana sana. Yeah, humble kabisa, ya.
Unaona? Yeah, sasa hivi wilaya zingine zimeendelea, mpaka zina lami, wengine mpaka wana stations za radio, wengine wana stendi kubwa kabisa.
Lami, si unaona nyumbani sasa hivi. Umeona? Kubwa kabisa.
Kwa hiyo maendeleo yapo sasa hivi.
Yeah, kwa mfano nyumbani lami mpaka stendi, yani lami mpaka nyumbani, yani mpaka yani mule ndani mle kwenye vichochoro lami. Kwa hiyo yeah.
Okay. Philpo Shilingi alisema tu, sio swali, anasema hawa watu wanafanana kuanzia sauti, uongeaji, upeo, ujibuji na uulizwaji wa maswali, hata sura pia. Kwa hiyo nimeweka hii kwa sababu guys, kweli tunafanana. Maana mi pua yangu iko flat, huyu mwenzangu huyu pua yake kigabachori imenyooka.
Ya kigabachori.
Na siku zote nitamani sana mimi ningekuwa na pua kama yako. Kwa hiyo tunafananaje?
Na pia huwa unata
Alafu mimi na base, wewe una, well, labda watu mkikaa sana pamoja kuna namna ambayo nahisi kama mnaanza kuendana.
mimi hapo kwenye hilo neno ulilosema kigabachori.
Gabachori.
Nataka nijue nini maana yake.
Ha?
Kigabachori nini maana yake?
Gabachori wa Hindi.
Kwa hiyo tunafananaje hapo? Anyways, ni kitu kizuri, nimeona niweke hii.
Okay.
So Cynthia Mpawenimana anauliza mna watoto wangapi?
The Cynthia, tuna watoto wawili wote wa kike. Wa kwanza ana miaka 11 na wa pili ana miaka 9.
Wa kwanza anaitwa Cameroon, wa pili anaitwa Nicole.
Yes.
Okay, hao ndio watoto wetu tulionao. Hassan Paramana anasema eti kucheza game kwarakwacha crew kwarakwacha, akaweka emoji ya kucheka. Hili game gani Sky inalia hivyo? Uko na simu yako hapa, hebu naomba uchukue hiyo game ambayo wewe unalicheza ili uone like sounds ambazo huwa zinatoka hapa. Mtu huyu ndugu yangu Hassan anaweza kafikiri kama nimempiga changa la macho, lakini kweli games za huyu bibie huyu zina kelele sana.
Changa la macho.
Hiyo ni game gani by the way?
Subiri, inaitwa Lily's,
Anakuchezea hiyo game yake.
inaitwa Lily's Garden. Okay guys, nacheza now.
Haya, so umesikia kelele hizo eh? Haya, sasa hiyo ndio shughuli nilionayo. Haya, Halain TV Tube anasema mimi ningependa kuwauliza mlioana lini na mmekaa kwa muda gani kwa ujumla? Naomba nijibu hili mimi. So, sisi ndoa tulifunga tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2012.
Yeah.
Lakini kabla hapo tulikuwa tumeshafahamiana, tumeishi pamoja na tushapata watoto tayari. Au sio? Kwa hiyo mimi na Baby Sky sasa hivi tuna almost miaka mingapi? 15, 16, 15, yeah.
15, 16, almost sasa hivi tunaenda 16.
Yes, lakini ndoa kabisa ile kuhalalisha kama ambavyo wanasema ilifunga ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 2012. And by the way, tarehe 1 mwezi wa 12 ni birthday yangu na ni birthday ya mtoto wetu wa pili Nicole. Kwa hiyo ikifikaga hiyo siku kuwa kuna vitu vingi so special, au sio?
Matukio. Yeah. Yeah. So tumeishi kwa muda wa miaka almost 16 sasa, kwa sababu tunaenda mwaka wa 16 pamoja, mimi na Sky pamoja under one roof, miaka 16 almost.
Isa Ramadhan Frederick, mimi nimekufahamu kuwa mtangazaji wa Radio Free Africa. Je, tofauti na kituo hicho uliwahi kutangaza kituo gani tena? Well, mimi kazi ya utangazaji nilianzia kwenye kituo cha radio kinaitwa Victoria FM na ilikuwa ni mwaka 2004, term ya mwisho ya kidato cha sita. So nilipata kazi pale, nimetangaza kama mwaka mmoja hivi, baadaye ndio nikapata kazi RFA. And kupata kazi RFA sio kwamba waliniona ama walinisikia wakanipenda, hapana. Nilitafuta mwenyewe, nilisafiri kwenda Mwanza kupitia connections za watu, na mtu ambaye alinikubali au kubali uwezo wangu na akanipa chance alikuwa ni Fred Fidelis aka Fredwa, ndio ambaye alikuwa ni tunawaita ni program managers ama mkuu wa vipindi.
Fred War. Yeah.
So alipenda kazi yangu na akaniingiza kwenye system, ndo nikaanza kutangaza RFA. Baada ya RFA sijawahi tangaza kituo kingine cha radio kama mwajiriwa, zaidi tu ya kufanya vipindi sometimes ambavyo na virekodi mwenyewe kwenye kampuni yangu vinaruka, lakini sio kwa kuajiriwa.
Yeah. Yeah.
Sawa, nadhani hilo jibu liko sahihi kabisa. Jasmine Makaranga, Baby Sky ni kabila gani?
Mimi mama ni mtu wa Iringa. Mama yangu ni mtu wa Iringa, Mnyalukolo ama Mhehe, na baba ni mixa ya Muhindi pamoja na kabila la marehemu bibi yangu, naye alikuwa mixa Mnyaturu na Mnyiramba. So nashindwa kuweka baba kabila lake ni lipi, lakini mama ni mtu wa Iringa, alafu baba ni mchanganyiko, ni mix ya Muhindi, Mnyaturu, Mnyiramba ya.
Haya, hili swali ni refu sana, nitaomba ulieleze mwenyewe kwa ufupi mno, kwa sababu linaweza likachukulia muda. Anaitwa Magnificent Entertainment. Mlipokutana kwa mara ya kwanza ilikuwaje Mzee Sky? Na ilikuwaje mkaanza mahusiano? Ameniuliza mimi.
Amekuuliza wewe.
Okay, tulipokutana mara ya kwanza, kama nimelielewa swali lako, la siku ya kwanza tumekutana ilikuwaje, si ndio?
Yeah.
Yes, nilikuwa shocked kwa sababu kabla ya kukutana na Baby Sky nilikuwa tunatumiana tu picha yake nimeona, nishamuelewa, msichana mzuri, umbo zuri, nimempenda. So ile mara ya kwanza nimemuona, yani sasa ile live Nakumbuka ametoka kwao Singida, amekuja Mwanza. Kipindi hicho niko RFA, tumeingia kwenye chumba nilichokuwa naishi mimi, nikawasha taa hivi, naona wow, what a lady, mwanamke mmoja amazing, ni mzuri, mweupe, yani kama chumba kikang'aa zaidi. Kwa hiyo ilikuwa amazing.
Chumba kikang'aa zaidi.
Yani uli light up the room, eh? It was amazing, yeah.
Oh my God.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku yenye furaha sana kwangu kukutana naye kwa mara ya kwanza. Just imagine mtu ambaye umewasiliana naye tu kwenye simu kwa muda mrefu sana, alafu kwa mara ya kwanza ndo unamuona live, alafu ushamuelewa, yani unampenda. Yeah, the feeling is amazing. The feeling is amazing.
No, you tell me.
Amazing, yani nilifurahi, yani it was amazing, yani nilikuwa kama vile naota yani.
Oh, so mtoto fulani hivi mweupe.
Yeah, yani nimeletewa na Mwenyezi Mungu, nikasema inshallah, asante sana.
You are so funny.
Haya, anauliza kingine, anasema na ilikuwaje mkaanza mahusiano? Well, tulipendana
Yeah, si watu wanapendana ndo wanaanza mahusiano.
Yeah, tulipendana, nikamuelewa, akanielewa, basi tukaanza mahusiano.
So, yeah. Mahusiano, yeah.
Mtemi Isike, na nilitamani kujua Baby Sky alikuwa akisanya kuni wapi?
Oh, Singida, wilaya ya Iramba, kijiji kimoja kinaitwa Nduguti huko.
Nduguti.
Yeah.
Haya, Ayubu Tewele anatoka China, anasema swali, kitu gani kibao ulishawahi kukutana nacho hautakuja kusahau maishani mwako? Anakuuliza wewe. Harriet Kusigwa akamjibia, anamwambia siku ya birthday yake alivamiwa.
Yeah, na nililiona hilo swali lake na nani amemjibia huyo?
Harriet Kusigwa amepatia au kuna tukio jingine?
Yeah. Of course kapatia. No, hakuna tukio jingine. Ni hilo tukio kwa sababu ni tukio ambalo lilitokea siku ya birthday yangu. So ni siku ya birthday yangu ni siku ambayo pia nakumbuka hilo tukio. Though ni ngumu sana kuswitch off akili ama mind kusahau, ni ngumu kwa sababu ni tukio ambalo lilitokea siku ya birthday yangu.
Yeah, na kuna wimbo wa mwanamuziki anaitwa Jeremiah. Huo ni wimbo ambao wakati tukio linatokea mimi nilikuwa radio, nilikuwa natangaza.
Unaupiga. Na ulikuwa unaupiga huo wimbo.
Sasa ilikuwa ndo birthday yake yeye, kwa hiyo nikacheza huo wimbo kama dedication kwake yeye.
Kama dedication kwangu.
Lakini so muda mfupi baadaye ndo akawa amevamiwa, na ilikuwa ni yani hiyo ilikuwa ni tukio ambalo walivamiwa watu wengi sana siku hiyo. Unakumbuka hospitali, like nyumba nyingi walivamiwa.
Yeah.
Na wewe ulisema kwamba unashukuru siku hiyo kwa sababu huenda wangefanya, yeah.
Of course, kwa sababu unajua mara nyingi sana watu hao wakiingia sehemu wakamkuta mwanaume, yani ukichaa wao unaongezeka pale wanapoomba hela wanahisi kama mwanaume ana kiburi na vitu kama hivyo. So hasira zao na nani zao huwa zinakuwa kubwa sana kama mwanaume akiwepo. Lakini kama kukiwa na mwanamke kidogo naonaga labda wanakuaga na nani, lakini all in all nilikuwa nimeshukuru sana Mungu kwamba wewe haukuwepo na walinikuta mimi, pengine yani wange sijui ingekuwaje.
Na labda kuwaambia tu watu ambao wangependa kufahamu vizuri sana, kipindi ambacho tunaishi Mwanza tulikuwa na maisha ya kawaida sana, ya hali ya kawaida sana, na hata hiyo nyumba ambayo tulikuwa tumepanga haikuwa na geti. Kwa hiyo ni kupiga teke moja unaingia.
Yeah, yani ule mlango ulikuwa huko ni mwepesi sana kuna nini, alafu ndo hivyo yani
Kwa hiyo baada ya hapo tulitengeneza kageti fulani, lakini uliondoka au kurudi tena, tukawa tumehamia Bugando.
lakini still nilikuwa nimeondoka siku, yani kwa sababu nilikuwa mjamzito, yani 1 month due.
Kwa hiyo yeah. Hiyo ni fact ambayo pia nataka uiseme.
Yani siku ananivamia nilikuwa mjamzito, niliumia kiukweli, na namshukuru Mungu mpaka leo. Huwa nikimwangalia mtoto wangu wa kwanza nasema huu ni ushahidi kwamba Mungu yupo, kwamba Mungu siku hiyo alisimama na mimi, kwa sababu imagine nina mimba ya miezi 8, yani ni wiki kadhaa tu zimebakia, wiki kadhaa tu kama 3 2 hivi nijifungue, then unavamiwa na hao watu na unaumizwa kweli na unavuja damu nyingi kweli kweli, kwa sababu damu zilivuja zikanyonya godoro mpaka zikatiririka chini. Imagine damu zinanyonya godoro, godoro na nani loa damu mpaka inaanza kuchuruzika chini, mstari hivi damu zinachuruzika. So ni kitu ambacho kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu pengine hata ningeweza kupoteza maisha mimi pamoja na mtoto. So Sky hiyo ilimuumiza sana, na Kiukweli ilimchukua muda mrefu sana kukaa sawa, kwa sababu hata ulikuwa ukikaa naye hivi unamuona kabisa mikono yake, yani anakuwa na shake namna hii, na ilikuchukua vibaya sana.
Yeah, nitamani kuhama and back to good vibes. Hiyo tuachane nao tena. Twende kwa swali la B Kasim Idarus, anasema swali langu la kwanza linaenda kwa Baby Sky. Je, kwenu umezaliwa watoto wangapi na wewe ni wangapi kuzaliwa?
Okay, kwetu sisi tumezaliwa watoto watano na mimi ni wa pili kutoka mwisho. Yeah.
Okay, kukujibu kwamba wavulana wako wawili, wasichana watatu.
Yeah.
Yeah. Hili swali ni refu ambalo ndo tutamaliza nalo kwa leo. Anaitwa Vanessa Laser.
Kuna mengine hapa.
Ah.
Endelea.
Okay. Sasa mi naomba mniambie nini kinawafanya msichokane na mkigombana mnamaliza vipi tofauti zenu? Pia huwa mnaleteana umbea. Kuna maswali matatu hapa. Cha kwanza, nini kinawafanya msichokane?
Uliwahi kuliongea hili kwamba sisi ni watu ambao tukigombana,
Kwa nini hatuchokani?
kwa nini hatuchokane?
La kwanza, eh.
Watu wanaopendana hawawezi kuchokana. Watu wanaopendana, trust me, hawawezi kuchokana.
Okay, ni kwa sababu mimi najiona kama siwezi kuishi bila yeye kwa sababu anani compliment vitu vingi na udhaifu mwingi.
Yeah.
Nadhani siku hiyo tutaongea, siku nyingine tutaongea kwa undani zaidi. Yaani kuna vitu ambavyo mimi kama mwanaume nina madhaifu kibao, lakini uwepo wake yeye una compliment mimi. Kwa hiyo najiona kwamba yani ili mambo yangu yaweze kwenda, Baby Sky lazima awepo around. Kwa hiyo ngumu kumchoka mtu aina hiyo ambaye anakuboost kwenye mambo yako mengi, hata ya kazi binafsi na vitu vingine. Kwa hiyo ni ngumu, na upendo ukiwa mwingi ni ngumu sana kuchokana kwa aina hiyo.
Yeah.
Swala la mkigombana mnamaliza vipi tofauti zetu? Well, labda mimi na kikweli tunagombana sana sana. Yani mnaweza mkahisi labda kwa hivi ambavyo tupo hatugombani. Tunagombana kweli kweli. Mara ya mwisho tumegombana si jana tu.
Yeah.
Alafu it was so stupid ulichonikasirikia jana. Yani
Don't start.
sana, yani kitu cha kipuuzi kweli kweli.
Stop it. No, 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 no. It was not.
Kitu cha kipuuzi.
No, no, no. Haikuwa kitu cha kipuuzi.
Yeah, ilikuwa ni kidogo sana.
No. No, and we don't need to talk about it. Go on.
Haya, sawa. Sasa okay, ikitokea hiyo situation tumegombana, mara nyingi ni kujishusha na kukubali. Na sometimes naonaga kabisa njia nzuri ambayo mi wanaona ina work out mapema na inasaulisha vitu ni kutoongelea hilo. Kwa mfano labda unajua umemkosea mkeo, mkute labda amekaa chumbani au wapi, mfike tu labda mwanze kumwambia vitu vingine tu, labda nakupenda, una nini, unamtania, unafanyaje, mnajikuta anasahau na muongei tena hilo swala.
And you do that a lot.
Yes, kwa sababu mkiongea tu, you know kwamba mkiongea sometimes conversation, mkiwa mna hasira, unaweza ukajikuta umeongea kitu kibaya kikamkwaza mwenzako.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sana kusolve kwa kuongea sana inakuwa mbaya. Ni bora kama mkipoa alafu baadaye
Alafu baadaye mnakaa, mnaongea.
sometimes hata sio lazima kuongea, kwa sababu kila mmoja ameshajua kosa lake, na mmoja akiwa amepanda juu mwingine inabidi ashuke chini.
Yeah. Na wote inakuwa mna, na at the end of the day unasema I can't live without you, you can't live without me.
Mkipanda wote inakuwa mbaya.
Mnasolve, mnaendelea, mnavumiliana.
Navumiliana. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu cha muhimu. Alafu pia mnaleteana umbea.
Yeah.
I mean, yeah, umbea, ushubwada unapigwa sana hapa ndani. I mean, ushubwada ni muhimu kwa sababu I mean, mnaongea nini sasa? Kwa sababu topics zinakuwaga zinaisha sometime.
Eti
So mnaanza kuongea umbea.
zinaisha, mnajikuta umbea. Yani umbea guys, katika mahusiano ya mume na mke ama wapenzi, lazima umbea uwepo, lazima mtaongea, mtasema huyu, mtafanya hivi hivi hivi, lazima umbea uendelee ili kufanyaje, kuchangamsha mahusiano yenu. Umbea lazima jamani.
Kwa sababu umbea ni kitu ambacho kinaleta mazungumzo baina yenu.
Yeah, yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mahusiano yakae kwa muda mrefu na asiboe ni kuwa na communication. Sasa mna communicate nini? Mkiwa mna communicate vitu serious sana inaboa. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo hivi, jirani kafanya hiki, yule unajua amefanya hivi, umeona hiki. Na sometimes umbea tu wa mambo haya yanayoendelea kwenye industry, nani kafanya hiki, nani kafanya hiki, umeona ushubwada yule.
Yaani tunapiga umbea sana jamani.
Kwa hiyo ni ipo hiyo. Haya, maswali yako mengine hapa.
Maswali yako mengi.
Haya, huyu anaitwa Petro Prenge, swali langu inaenda kwa Sky kama ifuatavyo. Kitu gani umekipata kupitia SNS na unajivunia ambacho usingekipata kwingine kokote katika maisha yako ya media? Kwanza najitegemea kwa maana ya kwamba na kampuni yangu ninajiamria mwenyewe. Mimi by the way naamkaga saa 5 au saa 4, au sio? Lakini tunachelewa kulala.
Hiyo inategemea na kwamba tumelala saa ngapi. Mfano jana tumelala saa 11 kasoro. Ya, jana tumelala saa 11 kasoro, lakini saa 4. Lakini no matter
Kwa wale waliona story ya Zaris tuliweka saa ngapi?
ya, ila hivi umegundua kwamba pamoja na kwamba tunachelewa kulala saa 4, yani saa 4 lazima unakuta tushashtuka, tumeshaamka.
Karibu alfajiri. Na ukiangalia maana hapo tunakuwa tumelala masaa yanatakiwa kiafya.
Masaa 6.
Kwa mfano kama ukilala saa 8, si ndio?
Yeah.
Saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, masaa 8, karibu 9.
Saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, 8.
Kwa hiyo lala masaa yale professional.
Lakini si tunalala masaa 6.
Sikushauri, don't do this at home.
Do kabisa.
Sikushauri wewe ambaye umeajiriwa ufanye hivyo, kwa sababu ndio wanasema faida mojawapo ni kuwa huru na kujiamria mwenyewe, kwa sababu unajua nini ambacho unakifanya kwenye kampuni yako. Na sisi media tunachotakiwa kwenda ni kwenye stories zipande, na labda kama na interview mapema, na interview nyingi huwa nazifanya kuanzia mchana ama jioni. Hilo la kwanza, independence. Cha pili, well, ni kujikwamua kimapato. Media inatusaidia walau kusongesha vitu, watoto waenda shule, sisi tunapata mahitaji yetu muhimu ambayo kwa nyuma ilikuwa na struggle kidogo. Kwa hiyo ni mafanikio hayo makubwa pia. Lakini kingine ni heshima. Watu wananiheshimu sana kwamba Sky umekuwepo kwenye media kwa miaka mingi, sasa hivi umefanikiwa kuwa na kampuni yako, na yani ukikutana na watu the talk is different, yani watu wanakupa heshima, unaona.
Wow. Yeah. Yeah.
Kingine ni kutoa nafasi, fursa ya vijana wengine kupata ajira ambao kwa kawaida huko nyuma kabla SNS kuwepo walikuwa wana struggle sana. Kwa hiyo hiyo inanipa amani kwamba nime create kitu ambacho kimeleta impact katika maisha ya watu wengine. Kingine, I mean, SNS iko kwa ajili yenu guys. Kama hivi tunawahabarisha, tunawaburudisha, na hiyo kwa kweli ukiona mtu amecheka, ameweka emoji ya kucheka kwenye story niliyoweka ama kwenye content yetu, ni faraja.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay. Swali jingine anasema anaitwa Zena Kailo, mdau wa Simulizi NaSauti SNS. Swali lake pia anapenda kujua nani aliwaza au aliamua kutoa wazo la media la Simulizi na leo hii imekuwa channel kubwa hapa Tanzania na nje ya nchi.
Well, kama ambavyo nimewahi kusema huko nyuma, Simulizi NaSauti ilianza kama simulizi za vitabu. Option ya kuvifikisha vitabu vyangu nilivyoandika kwa njia ya sauti, au sio? Kwa hiyo nikawa nimeanzisha channel ya YouTube, lakini ikawa inaitwa Simulizi za Vitabu. Baada ya kuona haifanyi vizuri, nikabadilisha jina nikaita Simulizi NaSauti, ambapo nikawa naweka saizi story zetu, shubwada, burudani na vitu vingine, and mabadiliko yakawa makubwa sana. Kwa hiyo ni kutokana na kutafuta option, lakini kumbe Mungu sometimes anakufelisha kitu ili ujigundue, utafute plan B ambayo ndio inakuja na kuwezesha kuwa na kitu kikubwa. Kwa hiyo SNS ilianza hivyo na sasa hivi ndio hivyo. Tunashukuru kama tunaonekana kwamba ni moja kati ya media zinazofanya vizuri na ni kubwa.
Okay. Huyu anaitwa Devota Steve. Haya ni majina ambayo wameandika ambayo huwa wana comment huku.
Okay.
Ya, anasema almaarufu kama mtoto mpole wa SNS. Swali langu liende moja kwa moja kwa President Baby Sky. Ni kosa gani kubwa ambalo akilifanya CEO Sky hutomsamehe? Okay, na mimi nasema kosa ambalo sitomsamehe akilifanya Sky ni kugundua kwamba amenichiti.
Aya, umesikia. Kuna jingine?
Ya, yako mengine. Okay. Latricia anasema hivi. Swali langu kwa CEO, mara nyingi sana umekuwa unashukuru mkeo Baby Sky kuanzia siku ya kwanza mmekutana hadi mlipofika leo, pamoja na mafanikio yote mlioyapata, haujaacha kumtaja mkeo kama mhimili mkubwa katika mafanikio yenu. Moja, ni kosa lipi umewahi kulifanya ambalo haujawahi kumwambia Baby Sky na unajua kabisa ukimwambia inaweza kuleta shida katika maisha yenu ya ndoa?
Kosa hakuna. Blanda nyingi ambazo nimewahi kuzifanya lazima nimwambie, kwa sababu ukificha mwisho wa siku lazima itakuja litokee. Kwa hiyo makosa mengi by the way yanakuwa ni labda katika kuamua kitu, ulikuwa unafikiria mtu fulani ni mtu mwema, umembishia sana. Kwa mfano kama kuna mtu nilikuwa namwamini sana, lakini yeye alikuwa ananiambia kwamba huyo mtu wako huyo mimi simuelewi yani. Nikawa nambishia sana, kuna wakati mpaka alikuwa tunanuniana kwa sababu hiyo.
No, sio kununea, tulikuwa tunagombana.
Tunagombana, yes. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa sijui yeye alikuwa anasikia na machale gani, na kweli ikaja kugundulika kwamba mimi nikagundua mwenyewe kwamba huyu jamaa kweli hakuwa mtu mzuri, and akaniambia I told you, mimi niliona kitambo.
Na maono. Na maono. Yeah, I told you so.
Yes, kwa hiyo hilo nadhani hilo ni mojawapo. Hakuna mambo mengi sana makubwa ambayo yamewahi kutokea afu kwa siri afu ikawa hivyo.
Okay, huyu anasema swali kwa Baby Sky, ni tabia gani mbaya ambayo hupendi kwa Sky na unatamani Sky aiache? Kitu hiki kimoja, kuto kufunga mafuta ukimaliza kujipaka.
That's some crap. Hamna vingi. Kuacha malapa yameenea kwenye zagaa.
Ngoja sasa naanza hilo. La pili, kuacha malapa. Yaani umetoka bafuni una nani malapa katikati hapo. Unaacha. Sasa na mimi hayo malapa yako yananikwaa. Nikiwa natembea afu nani najikwaa. Socks. Ambalo hili nadhani ni changamoto kwa wanaume wengi. Socks, uwekaji wa soksi hivyo nini mara na kila siku huwa nakwambia, kila siku huwa nakwambia ni kwa sababu sijui nimemaliza soksi.
Nimepoteza socks sana. Nikishavaa sijui ziko wapi.
Juzi tu hapo umetoka kununua pea za soksi, leo huoni hata moja.
Sioni hata moja. Nimepotea zote, si ziko wapi?
Ni moja tu.
Au naona moja.
Unaona ni vitu ambavyo hivyo ni vipo.
Kingine nikuongezee. Kingine huyu bibie huyu kapika chakula chake, akikuita anataka muda huo huo, sekunde hata 10 isipite, anakuambia kinapoa, anakununia kabisa. Sasa kweli chakula kinaweza kikakata dakika 10 basi wakati najiandaa huku.
No, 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 no. Ngoja nikwambie, ndo maana mnaambiwa hivi, hampaswi kula chakula cha baridi. Utakulaje chakula cha baridi kilichopoa? Kula chakula cha moto ndo kinakuwa kizuri. Hata utumbo lako linapokea chakula cha moto vizuri. Wewe unakuta chakula kimepoa.
And by the way, mwingine anaweza kauliza kuna hotpot. No, yaani kuna muda anapika msosi ambao hataki kuweka kwenye hotpot kwa sababu ni chakula pale pale.
Yeah. Yeah.
Labda katengeneza labda chipsi nini, vitu kama hivyo, makaroni nini, ambao anatakiwa iliwe pale pale.
So chips, makaroni, mac and cheese, hivyo nini.
Kwa hiyo sasa ukisema nisubirie kwanza,
Nyama ya kuchoma. Sasa nyama ya kuchoma, mfano nyama ya kuchoma unaniambiaga nichomee nyama.
si unapashwa tena, unapashwa tena.
Unaniambia nichomee nyama ama nitengenezee steak na kuna nini? Alafu unataka niweke mezani, alafu nisubirie tena, alafu baadaye unakuja sipendagi hiyo, unakuja unaanza kuniambia nipashie kwenye, nianze kupasha tena kwenye microwave.
Yeah, kwa sababu nilikuwa namalizia issue.
Ndio maana tunagombanaga, ndio maana tunagombanaga kwa sababu ninapopika uswiri, twende ukale chakula tayari. Unakuja unakula. Tunamalizana safi. Unaendelea na shughuli zako.
Haya.
Lakini hayo masuala ya kukaa na kuanza kusubiri mpaka chakula kipoe baadaye, mpaka hata unajua kuna ile mtu mwanamke anakuwa na hamu ya kumwandalia mume wake chakula kizuri. So anataka yani ile umemwandalia, either inaweza ikawa surprise. Kwa hiyo anataka yani anakuwa anatamani hichi chakula nimempikia mume na most of the time nafanya hivyo. Nimekupikia hichi chakula, hebu ngoja nimwite aje ale. Anataka kusikia ile taste unaionaje? Je, chakula kizuri kitamu. Sasa unapoendelea kuexpand muda, mara baada nisubirie dakika 15, subirie nusu saa nitakuwa nimemaliza sijui kufanya nini. Hata ile excitement inaisha. So pale chakula kinapotengwa, at least dakika 2 dakika 3 umekuja mezani kula chakula. Hapo ndo tunaelewana. Kwa hivyo kuacha mafuta wazi ukimaliza kujipaka, soksi kutupatupa, malapa, yebo yebo zako ukitoka bafuni kuoga katikati ya chumba unakuja. Kuna siku nitaka kuanguka sababu hiyo hiyo, na nikaenda nikatupa huko. Nikaenda nikatupa huko soksi, alafu na kupika chakula na kutengea mezani, alafu unachelewa kuja kula. That pisses me off.
Kwa list ni ndefu, ametaja baadhi tu.
Pieces.
Kuna vingi tu ambavyo waga havipendi. Ama kingine kabla sijanani, apige simu halafu Isipokelewe. Ukipokea siku hizi kidogo amebadilika. Zamani ilikuwa ni issue, sasa wakati mwingine simu si iko mbali.
Kwa mfano jana si umeona nimekupigia simu unayo mfukoni.
Nilikuwa na mambo mengi.
Una mambo mengi na wakati huko una nini, mpaka nikampigia Chris nikamwambia Chris, hebu mwambie CEO apokee simu.
Yeah. Nakumbuka vitu vingine si unakausha tu.
Sasa wewe simu no. Je, kama nina jambo la maana nataka kukwambia.
Sasa subiri, don't turn up. Siku hizi nafurahi kwamba umebadilika.
Nini nimebadilika kesi nini?
Zamani ilikuwa ni kesi, unanuna.
Nanuna nini? Wewe nakupigia simu.
Unaona simu yangu, kwa hiyo unaipuuza au si nini?
Sasa simu unayo mfukoni.
No, sometimes kuna vitu vinatokea huoni.
Simu yako unayo mfukoni ama unayo, alafu inaita, alafu unaweka
Je, kama unaongea na mtu muda huo?
Amna. That's not excuse.
Haya.
Moja la mwisho, huyu anasema hivi, swali linaenda kwa Sky, ni changamoto gani mnapitia kwenye ndoa yenu
Changamoto tunayopitia kwenye ndoa yetu nini? I mean, tunapitia nini?
na mnafanyaje kushinda? Changamoto gani?
Changamoto nini? I mean, niseme tu kwamba Mungu ametu bless sana kwa kweli. Changamoto ambazo zilizopo ni za kawaida kabisa kama hivyo, misunderstanding ndogo ndogo ambazo tunajua namna ya kuzisolve.
Yeah.
Huko nyuma tulikuwa na changamoto kubwa sana kwa kweli, ambazo nyingi labda zilikuwa labda finance, masuala ya pesa, pesa haipo ama mshahara umechelewa kutoka, vitu vifanyike.
Finance na masuala ya pesa na nini.
Unajua hakuna kitu kibaya kama pale ambapo familia haina kitu, yani unaona Kwa hiyo hiyo miaka ya nyuma ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi zilizopo ni changamoto ndogo ndogo kwa kweli.
Yeah.
Tumemaliza eh?
Tumemaliza.
Tunakukaribisha tena wewe next time, lakini next time kwenye kumbuka ni kwamba Baby Sky na maswali yake pia ambayo angependa kuniuliza mimi personally, au sio? Kwa hiyo tutegemee tena kwenye episode nyingine ya mimi na Baby Sky tukizungumza na kuwa karibu zaidi na wewe, na kama unataka kutufahamu zaidi, karibu pia kwenye comments hapo, ulize chochote. Na thank you kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa. Ni love tu ndo tunaiona imetawala katika session hii. Frederick Bundala ndio jina langu, aka Sky.
Yeah. Baby Sky, kwaheri.
Hadi next time, kwaheri.